Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Naam, naitwa Isaac Stumaeladi, mtangazaji wa KB TV Nyarugusu Camp. Leo kwenye kipindi chetu cha Tujuze tuko na msanii mwenzetu ambaye ni mara yake ya kwanza kwenye kamera za KB TV. Atakwenda kujitambulisha kwa majina na mengine yataendelea. Ngoja tuanze na salamu. Braza, mambo vipi?
Ni fresh tu kama kawa.
Ndio, ni mara yako ya kwanza kwenye kamera za KB TV. Tujuze, unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa TOTOROX:mimi.
Ndio.
Ya, TOTOROX:mimi Mpambe ndio jina zangu hizo.
Ndio.
Ya.
Na labda mtu akikutafuta Instagram huko nini, YouTube, Facebook ni hayo hayo majina.
Amna, kuna utofauti kidogo kati ya Facebook na Instagram, ndio kuna utofauti kidogo hapo tu.
Ndio.
Ya, ila yanataka kuendana kidogo.
Ndio. Kwa kama YouTube ni majina hayo hayo.
Hayo hayo kabisa.
Ndio.
Ndio.
Na niseme kuna mtu aliniambia mbona huyu TOTOROX:mimi nini anatumia channel ya mtu mwingine sio majina yake YouTube huko.
Kwanza kazi yangu mimi zitakuwa zinapostiwa kwenye akaunti ya bosi kwa sababu ya vitu ambavyo tulivyoviongelea, kwa sababu mimi akaunti yangu mimi ambao mimi na post, ila pale ni kupromote tu wimbo kwenye ile akaunti yangu kwa sababu ya wale mafansi wangu, kwa sababu pia waende kusubscribe kule kwenye channel ya bosi wangu pia.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Yaani inafanya hivyo kwa kufatana na mkataba wenu.
Ndio inafuatana hivyo kwa sababu ya mkataba pia.
Ndio.
Yeah.
Ndio, hivi una nyimbo ngapi?
Sasa hivi na nyimbo nyingi, ila sasa hivi mtandaoni bado zipo mbili, moja ni audio, nyingine ni video.
Ndio.
Yeah.
Hiyo video ilifanywa na director gani?
Hiyo video ilifanywa na director anaitwa Rujo.
Ndio.
Yeah, Rujo.
Ndio. Ila sio director ambaye ni maarufu sana hapa. Ilikupa changamoto gani?
Video imepita changamoto nyingi kwa sababu director pia alikuwa anazingua sana, ila kwa sababu ya mambo fulani fulani ambayo yalipitika hapo, ila tulikuwa tumekorofishana kidogo, lakini Mungu akasaidia ikafanyika hivyo hivyo tu, kazi ikatoka.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Na hapa kambini unawafahamu wasanii wangapi ambao wanafanya kitu kizuri tukiachana na wewe kwamba umeshapewa tunzo?
Wasanii ni wengi ambao wanafaa vizuri hapa camp, kwa sababu hapa camp pia pamesha kuwepo pia na wasanii wengi na wengi pia wanafanya vizuri. Yeah.
Vizuri sana. Na hapa umeshafanya kazi na mavideo queen wangapi?
Bado sijafanya na mavideo queen wengi, bado ni wachache tu, na tena hao mavideo queen bado hawajajulikana kivile, bado ni wapya wapya.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Na hivi kuna kati au baadhi ya mashabiki zako wa kike ambao washakufuata inbox wakakuomba namba?
Yeah, wapo wengi tu ambao washagawahi kuniomba namba, wananifuata inbox wananiomba namba, wapo wengi kabisa.
Ndio.
Yeah.
Hivi shemeji yupo nyumbani au?
Yeah, yupo nyumbani sasa hivi.
Ndio.
Ndio.
Na inakuwaje sasa yeye akiona comment kama hizo ama SMS kama hizo una chat na watu inbox?
Anaelewa kwa sababu anafahamu kwanza mimi ni mwanamuziki, na mwanamuziki pia mashabiki wengi waga ni wa kike. Sasa kwa hiyo kitu kama hicho waga nakielewa sana. Kwa hiyo mambo kama hivyo ya wivu wivu kama hivyo waga anaga kabisa. Yeah.
Wataje madirector watatu au wanne wa hapa kambini unaowafahamu.
Madirector watatu ama wanne.
Ndio.
Kuna Spy, kuna Tolo, kuna Sebastian.
Ndio.
Yeah, pia na huyo Rujo ambaye nilifanya naye kazi pia nafahamu pia.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Kati yao wote yupi unaweza kumpa tunzo ya udirector bora mwaka huu?
Mwaka huu kwa sababu mimi kuna director ambao naona anafanya vizuri kwa sasa hivi na ndo ambaye nitafanya naye pia kazi yangu ya pili.
Ndio.
Yeah, sasa hivi mimi namkubali Sebastian kwa sababu ndo naona bado kazi zake zipo nzuri kivile.
Ndio.
Yeah.
Hapa kambini unawajua ma producer wangapi?
Maproducer nafahamu ni watatu.
Ndio.
Yeah.
Yupi na yupi?
Anafahamu Sosi, Alexi pamoja na Piano.
Ndio.
Yeah.
Yupi kati ya hao ambao umewataja unamuona anafanya vizuri?
Kwa sasa hivi ambaye anafanya vizuri ni Sosi.
Ndio.
Yeah, Sosi sasa hivi ndo anafanya vizuri, japokuwa Alex pia anafanya vizuri, lakini kwa sasa hivi kwa muonekano huu wa sasa hivi Sosi ndo anafanya vizuri.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na hapa kambini una mavideo queen wangapi ambao unawafahamu?
Mavideo queen wapo kama watatu hivi ambao mimi nawafahamu sana.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Na kuna msanii amesema tusome Kiingereza. Huyu msanii unampa asilimia ngapi wewe kama wewe?
Msanii huyo nampatia 70% Kwa sababu pia kusoma Kiingereza ni muhimu sana katika maisha, kwa sababu unajua ulimwengu wa sasa unachukuliwa na lugha Kiingereza ndio cha kwanza hapo kinachukuliwa katika ulimwengu nzima, kinachozungumzwa sana katika dunia nzima.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Ndio, TOTOROX:mimi, mpambe. Inakuwaje sasa wewe kwa mfano mtu anakukuta Instagram au inbox kwako anasema jamaa unaweka maringo sasa hivi kwa sababu umekuwa msanii?
Jamaa huyo mimi kwanza mambo kama hayo kwanza kuniambia kwamba mimi naweka maringo, kwanza nitamshangaa kwanza maringo gani ambayo mimi naweka, kwamba sijui kwamba mimi nakuwa msanii afu ndo naanza kuweka maringo. Huyo jamaa kwanza nitamwambia kwanza umefikiria kitu gani mpaka uniambie kwamba na maringo? Iza ni kitu gani ambacho umeona kwangu ambacho ni cha maringo vile? Naweza nikamuuliza kitu kama na hicho. Yeah.
Vizuri sana. Na labda sasa kwa kumalizia malizia tu, sisi ambao ni mashabiki zako pia na mashabiki wa KB TV tunataka tusikie kionjo kidogo tu kutoka kwako, tuamini kwamba huyu ambaye tulikuwa naye hapa ndio TOTOROX:mimi mwenyewe.
Kionjo.
Ndio.
Ya, haina shida, naweza nikaanza tu.
Ndio.
Yeah. Nipo fasa kama risasi, eh? Nipo nduki kama farasi, eh? Kwenye maji kama samaki, eh? Level zetu zipo juu juu, utalamba kisu gu, wewe ni kama bu bu, fesi utazani ba bu, kama kimekuwasha katafute mkunaji blaza. Yeah.
Vizuri sana. Na labda una kipi sasa cha kuwajuza watazamaji wa KB TV pia na watazamaji wako?
Ya, kitu ambacho naweza nikawaambia mashabiki kwamba wasubiri kazi nzuri ambayo sasa itafanyika hapa tarehe 25 mwezi huu. Kuna ngoma ambayo nitaachia pia, waisubiri sana kwa hamu, kwa sababu nafikiri wataipokea kwa furaha, kwa sababu ni ngoma pia ambayo mimi naikubali. Na wasisahau kusubscribe channel yangu pia, na wasisahau kusubscribe channel ya KB TV kwa sababu ya kupata vitu vingi kupitia TV yetu pia, na kusubscribe channel yangu pia kwa kupata vitu vyangu kwa haraka sana.
Ndio. Vizuri sana. Ulikuwa nami Isaac Stumaelari, nyuma ya kamera yupo Doxy Mnyamwezi. Asanteni sana.
Ni yetu so